Anaishi. Anamwambia Yesu, naomba nikufuate. Naambia wewe nimekuweka kuwa mhubiri wa kimataifa. Inawezekana unapita kwenye nyakati huoni majibu. Nataka nikwambie ng'ang'ana. Yuko Mungu anayeishi. Yuko Mungu anayeishi. Ikiwa hata mkichaa Yesu alimweka kimataifa, itakuwaje wewe leo unayesema Yesu ni Bwana, unaye Yesu anaokoa, unayeomba kila wakati? Nataka nikwambie hivi, ng'ang'ana, yuko anayeishi. Ng'ang'ana, yuko anayeishi. Hata kama amekwambia wewe hautavuka hapo, yuko Mungu, yuko Mungu anayebadili ratiba. Nataka nikwambie yuko Mungu anayeweza kubadili ratiba za maisha yako. Wana wa Israeli waliishi utumwani miaka 430. Nataka nikwambie ni usiku mmoja tu ulibadilishiwa hatima zao, walibadilishiwa hatima zao. Nataka nione mtu mmoja anayesema yuko Mungu anayeweza kanibadilisha hatima yangu, anayeweza kubadilisha maisha yangu, anayeweza kubadilisha huduma yangu, anayeweza kubadilisha ndoa yangu, anayeweza kubadilisha watoto wangu. Hata kama wamesema watoto wa fulani wameshindikana, nataka nikwambie yuko Mungu aliyesema mimi niko ambaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unapita kwenye nyakati unafanana na Yusufu. Kila ukipiga hatua linaongezeka hili, kila ukipiga hatua linaongezeka hili, kila ukipiga hatua linaongezeka hili. Neno la Mungu linasema katika mambo yote Ayubu hakumtenda Mungu. Ng'ang'ana na Yesu. Hakuna usiku usio na asubuhi. Ukiona giza zinazidi, ujue kupambazuka kumefika. Ukiona asubuhi, ukiona giza linazidi, ujue ndio asubuhi. Wala usiongeze blanketi, jua kuna karibia kupambazuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tembea kwa mwendo wa namna nyingine, ona tofauti na ulivyokuwa ukiona. Tembea kishujaa, wewe ni shujaa. Geukia jirani yako, mwambie wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni Yoshua wa nyakati hizi. Wewe ni Elisha wa nyakati hizi.
Amen.
Kuna magereza ya mawazo. Shetani anakufungia. Anakuambia ni wewe na ukoo wenu ule. Hata basikeli hamjawahi kununua. Nataka nikwambie wewe ni Gideoni wa familia yako.